Naitwa Sara Musa Mboku, nimetokea Buhemba Magunga. Ninaye mtoto naye muuguza anaitwa Agnes. Chanzo cha ugonjwa wake mara ya kwanza, Agnes aliolewa na Bwana Dickson akiwa na miaka 18. Basi walihamia Shirati, kijiji cha Nyarombo. Walipofika huko, mme wake alianza vurugu, akawa anampiga. Kuna siku moja amempiga na mti kwenye utosi, akaugua, akapoteza fahamu ndani ya siku 4. Siku ya 5 akazinduka baada ya kupigwa madawa makali. Alivyozinduka Agnes akaugulia. Baada ya hapo ndani ya miezi 4 5, Agnes akaniambia, mama, unadhani kwamba niliugua malaria? Nilipigwa na mti kwenye utosi. Basi huyo bwana ambaye ni mume wake akawa anadai ni malaria ndiye iliyosababishia akawa na hiyo hali aliyokuwa ameugua ukichaa. Basi baada ya hapo warudi Buhemba, kijiji cha Tarani. Baada ya kuishi kwa muda mrefu, vurugu zao zikawa haziishi. Akaugua kwa mara nyingine tena, akaletwa kwenye hospitali ya mkoa Musoma. Baada ya kufika hospitalini akapatikana ana uvimbe tumboni kwa ajili ya vipigo vikali alivyokuwa anampiga mateke. Basi Agnes akafanyiwa operation, akatolewa uvimbe sehemu 4 tumboni. Baada ya hapo akakutwa na utumbo nao umejifunga. Agnes akakata utumbo na kuunganishwa. Baada ya hapo nikarudi nyumbani Magunga. Nilipofika nyumbani baada ya miezi miwili alikuja akamuiba Agnes akaenda naye kwake. Baada ya kwenda naye kwake akawa anamtesa na kumnyanyasa. Baada ya kumtesa na kumnyanyasa, kuna siku moja alimwagiza nenda kanunue mboga sokoni. Alipofika sokoni akachelewa kurudi. Alipofika nyumbani akampiga kofi akaangukia mgongo. Sasa hapo ndo chanzo cha mara ya tatu wa ugonjwa wa Agnes. Alipoangukia mgongo alipata maumivu makali sana pamoja na tumbo.
Kwa majina naitwa Dr. Regina Bernard Msonge, nafanyia kazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Musoma katika idara ya upasuaji. Vile vile ni daktari katika kitengo cha unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2023 tulimpokea mhanga aitwaye Agnes Dickson miaka 28 aliyekuwa na lalamiko la maumivu ya tumbo pamoja na mgongo. Baada ya kumhoji zaidi, inasemekana maumivu hayo yalitokana na kipigo baada ya kupigwa na mume wake. Vile vile ana tatizo pia la kutokusikia vizuri ambalo pia inasemekana lilitokana na kipigo pia.
Kulingana na maelezo ya wazazi wake, huyu binti katika ndoa yake amekutana na changamoto za kupata vipigo mara kwa mara, hali ambayo imemtelekezea kuwa kiziwi. Kwa sasa hivi kuongea naye mpaka tuongee naye kwa ishara, na yeye anampiga sio mara moja au mara mbili. Naiomba serikali ichukue hatua kwa huyu, na vile vile wazazi tuwe tunafuatilia ndoa za watoto wetu. Huyu mtoto amekuwa akiripoti mara kwa mara kwa wazazi wake kwamba anapata kipigo kutoka kwa mumewe na manyanyaso. Wazazi wake hawajachukua hatua yoyote ile mpaka sasa. Naomba hatua zichukuliwe kuanzia ngazi za vitongoji mpaka ngazi za serikalini.